Serikali imezitaka taasisi na idara zake ambazo hazijawasilisha taarifa za watumishi hewa kufanya hivyo haraka kabla ya Agosti 26 mwaka huu ili kuiwezesha kujiridhisha na kuchukua hatua za kinidhamu katika maeneo yatakayobainika. Taarifa ya Videa Kilibaha inasomwa hapa studio na Faraja Kihongole.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Angellah Kairuki amesema zipo taasisi 145 ambazo hazijawasilisha taarifa zao iwapo zina watumishi hewa ama hazina. Aidha, kati ya waajiri wote 409, waajiri 264 wamewasilisha taarifa zao kuhusu uwepo wa watumishi hewa, ambapo waajiri 63 wamethibitisha kwamba hawana watumishi hewa kwenye taasisi zao.
Hadi kufikia tarehe 17 mwezi wa 8, watumishi walioondolewa ni 16,127 katika mfumo wetu, na kwa endapo wangeendelea kuwepo katika mwezi husika au kufanyiwa malipo, ingegharimu serikali shilingi bilioni 16 milioni 14 laki sita tisini na saba mia tatu tisini.
Kwa mujibu wa Waziri Kairuki, ifikapo Agosti 26 mwaka huu, taarifa zote za watumishi hewa zitawasilishwa kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa ajili ya kuchukua hatua zaidi.
Taarifa kamili itakwenda kwa Mheshimiwa Rais ya wote waliowasilisha taarifa kuhusiana na watumishi hewa, uwepo wake, lakini vile vile uthibitisho kwamba watumishi hewa katika taasisi husika hawapo, kwa majina ya taasisi husika, idadi na taarifa zingine za kina. Zimekuwa zikienda, lakini sasa hii ni zoezi la mwisho kweli kweli.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Faraja Kihongole wa Channel 10.